Hali za namna hiyo siwezi kuisema hiyo dawa kwamba watu wakitaka nguvu za kimwili, yani za kimapambano, ni dawa gani? Maanake nikizisema hapa tayari watu watakuwa wameshapata uchochoro wa nini cha kwenda kufanya. Maanake wapo watu ndugu yangu wanasubiri tu ile kiki, akishaipata tu ile kiki basi naye anaripuka nayo moja kwa moja. Kwa hiyo almuhimu niseme kwamba dawa hii ni mujarabu sana, itaenda kusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini dalili nyingine ambayo ni dalili ya sita tunasema ya kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na jinnu tayyar. Mwanachuoni anasema rujui almarid ila sihhati baada khurujihi min albadani wa kaannahu lam yashak min shay'in qattu. Anasema mgonjwa anapokuwa amekwisha pandisha yale mashaitani pale, sasa yale mashaitani majini tayari yanapokuwa ameondoka katika mwili wake, dalili ya kumtambua kwamba yule alikuwa anasumbuliwa na jini tayari, utamkuta yule mgonjwa ghafla baada ya kuondokewa na ile shida amerudia katika hali yake ya kawaida vizuri, kana kwamba alikuwa ni mtu ambaye hasumbuliwi na chochote katika mwili wake. Ukiona hivyo basi jua ni mtu alikuwa anasumbuliwa na jinu tayari. Ni tofauti na haya majini mengine, makina jini makata, sijui makina jini bedui, kwamba likishaondoka tu basi ndio mtu anakuja anajinyonga hapa eti nimechoka kweli kweli. Kwani alikuwa anaongea nini? Eti hebu anambieni alikuwa anaongea nini vile? Ha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa katika hali za namna hiyo. Lakini dalili nyingine ambayo ni dalili ya saba ya kumtambua mtu ambaye anayesumbuliwa na jinu tayyar, jini mwenye kuruka, yani anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Hivyo katika hali za namna hiyo anasema sur'at taghayyur, sur'at taghayyur mazaji, sur'at taghayyur almazaj almarid asabiyya. Anasema ni mabadiliko, mgonjwa atakuwa na mabadiliko ya kimwili, hasa hasa katika asabi zake, yani ya kimishipa, yani unakuta kwamba muda wa mishipa imekakamaa, ile anatetema mpaka mishipa inamtoka. Huyu ni hatari huyu. Lakini pia dalili nyingine anasema intifakhu batn almarid intifakhan ajiba. Anasema mgonjwa anayesumbuliwa na jini tayar atakuwa na dalili nyingine, edha wakati amepandisha mashetani wake, edha hata katika hali yake ya kawaida utamkuta ana kile kitu intifakh albatn, tumbo lake linakuwa limevembewa, tumbo lake linakuwa limejaa kana kwamba amekula chakula kingi kakavembewa katika hali za namna hiyo, lakini kumbe hana kitu, na pengine mgonjwa mwenyewe ana njaa. Ama dalili ya tisa ya kumtambua mtu anayesumbuliwa na jinu tayyar, mwanachuoni anasema istihbabi almarid lijaryi walintilaq fi al-ara, ni mtu mgonjwa huyu kupenda kukimbia. Jini lile likishakuja katika mwili zile vurugu, mara unaona kachomoka mbio kweli kweli, katoka anakukimbilia hata hapajulikani, mkimbizani yule, mkimbizani yule, basi sasa yule mgonjwa mwenye jini tayari yuko mbele na wenye kumkimbiza kwa nyuma, kama huyo, kama tuzulieni, tukamateni huyo, tukamateni. Ni hatari shekhe. Sasa kama ofisi yako ipo karibu na barabara kubwa, inaweza ikaleta shida pia vile vile. Anaweza akakimbia akafika barabarani akakumbana na gari. Au kama ofisi yako ipo juu kwenye ghorofa, ni hatari sana kumhudumia mgonjwa wa namna hii. Anaweza akatoka akajirusha akisema kwamba labda nikiwahi kuruka kule ndio nitawahi kuwakimbia mapema kuliko nikishuka kwa ngazi. Sasa akiruka inakuwa ni hatari zaidi, inaweza ikampelekea kifo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni jini ambaye alikuwa ni hatari, hatari zaidi ya hatari. Ndio maana kuleteni dawa hii bora kabisa inaitwa Jinu Tayyar. Naamini kwa idhini yake tabaraka wa taala itaenda kukufanyia mambo mazuri kabisa ndugu yangu, wewe ni mgonjwa wa majini na mashetani wa aina mbalimbali. Ipate dawa hii na nitakupatia kwa mujibu wa dozi kamili ya dawa hii. Utaenda kuitumia dawa hii, ina wenza wake, si peke yake, ina wenzake ambao utaenda kuitumia kwa kadiri ambavyo nilivyoweza, nitakavyoweza kuelekeza, na kwa kadiri namna gani tatizo lako lilivyo. Na ikikupendeza ni kukaribisha ofisini kwetu ndani ya nyumba ya tiba na dua. Tutakufanyia tiba na tutakufanyia dua kwa idhini yake tabaraka wa taala, na jini huyo ataondoka katika hali za namna hiyo. Kwa dawa hii hii peke yake inamuondosha shetani huyo. Ama dalili nyingine ikhwani, ndugu zangu, Ya kumtambua jinu tayar, asema ahyana dhuhuru zarqat fi wajhi au hamrat au sukhunat fi ljismi inda dhuhuri ljinni. Asema muda mwingine utamwona huyu mgonjwa mwenyewe anaanza kutokelezewa na dalili ya mabadiliko ya rangi. Mabadiliko ya rangi kwa wale wenzetu kama ni Wachina, Wahindi, Waarabu, yani akikasirika mpaka rangi ya uso inabadilika, ina ule urangi wake wa asili unaondoka. Au akikasirika yani unaona ndo yani ile ujio wa lile shetani, huyu mgonjwa mwenyewe anaanza mkasiriko kweli kweli, unasema hii kitu gani tena hii, katika hali za namna hiyo. Kwao anabadilika rangi yake, anaweza kabadilika hata muonekano wake, ule wajihi wake, unamwona, unaweza wewe umekasirika nini wewe? Unasumbuliwa na kitu gani? Lakini ndio umezidi, amekukunjia uso na kutazama hakapui, yani macho hapepesi pembeni wala kushoto, unajua jini tayari anaingia katika mwili wake huyu. Haraka sana nendeni nyumba ya tiba na dua mkampatie dawa yake hii, itaenda kumuondoshia shida zake zote hizo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini alama nyingine ya kumtambua mtu mwenye tatizo la jinnu tayar, kama jinsi anavyoelezea mwanachuoni huyu Usama Muhammad al-Audi, anaelezea kwa mapana, asema ahyana, asema hadha ila janibi baadhi alalamati almushtarikati maa ghairihi min alamati almalbus. Asema dalili hizo na nyinginezo nyingi sana ambazo zinaambatana na dalili zinazoshirikiana za kumtambua mtu ni malbus, aliyevaliwa na jini huyu tayar, almalbus almulabbas, talbis shaitan, kapatwa na hiyo hali. Lakini istihbabi السحرة استخدام هذا نوع، استحباب السحرة استخدام هذا نوع في مراحل المتأخرة من حرب بين الساحر والمعالج. Mwanachuoni pia akamaliza kwa nukta hii akisema istihbabi as-saharatu, wachawi hupendelea au mapendeleo ya wachawi. Istihbabi saharatu, mapendeleo ya wachawi, istikhdami hadha naui, kumtumia aina hii ya jini au kutumia aina hizi za majini, majini tayari. Yaani Kiswahili kifupi tunasema wachawi wanapenda kuwatumia majini tayari katika shughuli zao za kichawi, na pengine waweza kumkuta mtu mwenye jinu tayar ikampelekea kuwa mchawi vile vile, kwa sababu analo jini ambalo lina uwezekano mkubwa wa kwenda kutumika kuwa uchawi katika hali za namna hiyo, kwa idhini yake tabaraka wa taala inshallah. Kwa hiyo mimi ni kuahidini ya kwamba dawa hii inaitwa Jinnu Tayar. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka dawa inaitwa Jinnu Tayar, nitakupatia popote pale ulipo, nitakufikishia popote pale ulipo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sisi nyumba ya tiba na dua tunapatikana Dar es Salaam, na nyumba ya tiba na dua inaongozwa na mimi Sheikh Hamisi Suleimani. Kwa hiyo ikiwa unataka dua zile ruqya mujarabu kabisa za kuweza kumwangamiza jinu tayar au kwa mashetani wengine na wengine na wengine, basi fika ndani ya nyumba ya tiba na dua, kwa sababu dawa zake pia tunazo. Lakini pia kama ukija kwa ajili ya jinu tayari kuja kuichukua hii dawa, pia tutakufanyia na dua yake kama itakuwa imekupendeza. Halafu tutakupa maelekezo kwa namna gani ya kwenda kuitumia jinu tayar. Wallahi tallahi billahi, nakwambia utaenda kuyaona mazito ya kitiba na maajabu ya mimea. Ndani ya mchanganyo wa mimea iliyomo humu, mmojawapo ni mimea ambayo imetajwa moja kwa moja kwa kinywa tahara cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na minginewe imetajwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, na mingine imetajwa kwa dhamira tu ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo insha Allah, njooni tujitibie, Na tiba zetu hazichagui Mkristu wala Muislamu wala Buda wala nani.
Mkristu, Muislamu, Buddha, nani, tunawatibia wote bila shida ya aina yoyote. Inshallah mimi niishie hapo na nikutakieni kila kheri, lakini chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya wewe na mimi tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa idhini ya Tabaraka wa Taala, na kila tunapoweka video mpya hapa wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa za Nyumba ya Tiba na Dua. Inshallah, shime alaikum, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.